Kama tulivyokufahamisha wiki iliyopita kwamba tutakuwa tukielezea mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye Azam TV, huduma zetu mbalimbali. Last week tulikuwa na fundi alituelezea mambo mengi kuhusiana na kingamuzi, matumizi sahihi ya kingamuzi. Leo tupo na mtaalam kutoka kwenye timu nzima ya Azam Max kwa ajili ya kutupa taarifa za matumizi sahihi ya app ya Azam TV. Karibu sana.
Shukran.
Karibu, jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Maana sio kwa promo hiyo Halima. Da, mpaka mgeni kaogopa yani. Da. Aisee, karibu sana. Tuko ndani ya boksi.
Shukran.
Jiachie. Tunaitwa nani ndugu yangu?
Kwa jina naitwa Hafidh Swai na ni mmoja katika timu ambayo ina support user au watumiaji wa Azam TV Max.
Okay. Okay.
Okay.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo nyinyi ndo wenye ile namba ya WhatsApp tukitext mmejibu yani.
Labda
Ya, huduma ipo kwa namna mbili, kwa maana WhatsApp, lakini pia tuna email.
Okay.
Yeah, okay.
Ya, na zote zipo available ndani ya app. Kwa maana mteja anapofungua application kwenye sehemu ya more au menu ya app ataona sehemu ya help.
Yeah.
Akiingia pale sehemu ya help itampa option ya kutufikia, kwa maana kama ana tatizo anaweza akatueleza katika namna zimewekwa namna tatu.
Okay.
Namna ya kwanza ni email yake binafsi kutudirectia.
Yeah.
Namna ya pili kuna section ambayo email inakuwa ni ya ndani ya app, lakini tutaona details zake kwa sababu atajaza.
Yeah.
Lakini pia sehemu ya tatu ni hiyo WhatsApp.
Kwa hiyo nyewe wana hamna hampigiwi simu yani kuongea na mtu hapana yani.
Kabla
Ya, uhitaji kuongea na mtu kwa sababu pia application nyingi ambazo zinatumia internet, unakuta ukipiga simu internet inakata. So ukidirect moja kwa moja kwa simu wakati mtu anatumia inakuwa ni changamoto ya.
Yeah. Okay. Inakuwa shida. Kabla hatujaenda mbali Bwana Hafidh, mi nataka kwanza kabla hatujakupa yale maoni mbalimbali ya wananchi utudadavulie, nataka kwanza utueleze kwa Mtanzania kawaida kabisa ambaye hajaifahamu vizuri Azam Max ni nini na utaratibu gani wa kuipata na matumizi yake yakoje. Ungetupa summary kidogo tuweze kujua kupata ufahamu kuhusiana na Azam Max.
Sawa, nashukuru. Azam Max kama ilivyo kingamuzi cha Azam ni kwamba tumejaribu kusogeza huduma zaidi karibu zaidi kwa mteja, kwa maana kuna ambao hawana kingamuzi, unakuta na kingamuzi tofauti na Azam TV lakini anapenda huduma zetu.
Okay.
So tumeweka utaratibu huu kwa maana yeye pia anaweza kupata huduma zetu kwa kudownload application yetu ya Azam TV Max, na ni kwa wateja wote ambao wanatumia simu janja, smartphones, lakini pia zina category kwa maana kuna specifications.
Yeah. Yeah.
Si kila mmoja, bali kutokana pia na uwezo wa application, ukiweka kwenye simu ndogo ina maana inaweza simu isi support. So kwa wateja smartphone ambazo tuna support ni za aina mbili, zenye mfumo wa Android na mfumo wa iOS.
Android ianzie ngapi?
Ya Android kuanzia 5.1 na kuendelea na iOS kuanzia 10.1 na zaidi.
Okay, sawa sawa. Halima yako nini? 10 au 5?
Kwa kweli sijui, lakini natumia iOS.
Tuendelee ndugu yangu.
So kwa mtu kama Halima obviously itakuwa ni kubwa.
Oh, na hisi si 12, I don't know.
Halima itakuwa ni kubwa.
Yeah.
Amesema hajui. Inawezekana yuko kwenye 4 huko hajui yani.
Mi mambo ya kiteknolojia kuna baadhi siko sana.
Sawa, sasa ndugu yangu twende moja kwa moja kwenye maswali ya watazamaji. Mimi kuna mmoja aliniuliza swali moja.
Yeah.
Akaniambia bwana, kuna mdogo wangu alikuwa anatumia kadi ya kisimbusi changu kwenye Azam Max yake. Nilivyotaka kutumia mimi nikamwambia aifute. Sasa nafikiri ali uninstall yeye. Anasema nilivyoweka mimi kwangu ikaniambia hii kadi bado inatumika, nifanye nini?
Sawa. Labda hapo pia ningeomba nigusie kitu kimoja.
Yeah.
Katika kutumia Azam Max kuna mawili, kwa maana kwa mteja ambaye ana kingamuzi cha Azam ana nafasi ya kuingiza namba yake ya kadi na akaweza kupata channels ndani ya Azam Max kupitia kifurushi ambacho amelipia kwenye kingamuzi.
Huduma kwenye TV ya
Lakini kwa mteja ambaye hana kingamuzi cha Azam,
kisimbuzi jamani, si
Kisimbusi
yeah, sorry,
kisimbuzi, kisimbuzi.
wanasema tutumie neno kisimbusi.
kisimbuzi.
Hivi ni mbuzi au si?
Kwa yani strictly kisimbuzi.
Masai yuko anasema kisimbusi.
Kisimbuzi blaza.
Ya, kwa mteja ambaye hana kisimbuzi cha Azam TV ana nafasi pia ya kulipia.
Tuendelee.
Vimewekwa vifurushi vya aina mbili kwa wateja wasio na kadi. Vimewekwa kwa namna hiyo. Kwa wateja wasio na kadi ana nafasi ya kulipia kwa kupitia simu, kwa maana mitandao ya kawaida, lakini pia anaweza akalipia kupitia credit card yake online.
Ya kawaida. Hivi ni shilingi ngapi vifurushi pale?
Ya, vifurushi vipo kwanza kwa mfumo wa wiki na mwezi.
Yeah.
Kuna silver na gold.
Okay.
Silver ni tuseme kama ndio cha chini, alafu gold ni cha juu.
Ndio cha juu.
Silver kwa wiki ni 5,000, kwa mwezi 18,000, gold kwa wiki ni 7,000 na kwa mwezi ni 23,000.
Yeah. Sawa sawa. 18 anaona mzigo wote yani. Chaneli zote ziko kwenye kingamuzi.
Hapana.
Hiyo silver sasa si ndio ya chini, utaonaje channel
No, yani
Ya, silver ni ya chini,
zote?
naongelea ile gold yao, ile gold.
lakini pia gold pia
Ah, good.
Kwamba unaona mzigo wote.
ni package ya juu kwa wateja ambao hawana kadi, lakini pia Azam Max ina limited channels.
Limit. Sawa sawa.
Kwa maana tunaendelea kuongeza channels katika Azam Max, lakini kwa sasa tuna channels chache. Kwa hiyo kwa wale ambao wana kadi wataona channels zile. Kwa mfano mteja ambaye amelipia kifurushi cha juu kwenye
Yeah.
Yes.
kisimbuzi ni 28,000, ataweza kuona channels zote ambazo zipo katika Azam Max na zipo pia kwenye kisimbuzi chake. Lakini kuna baadhi ya channels pia hatopata, atalazimika kulipia kifurushi cha ziada kwa wenye kadi.
Mm.
Kuna kifurushi cha ziada kwa wenye kadi kimewekwa special kwa ajili yao, kwa maana kama
Okay. Mm.
Ni kama add on.
Anataka kuongezea, yeah.
add-on anataka kuzipata pia zile channels ambazo zinapatikana peke yake ndani ya Azam Max, basi atalazimika kulipia hiyo pesa ya ziada.
Ili aongeze.
Ya, na ni pesa ndogo tu, kwa maana kwa mwezi ni 3,000, kwa wiki akilipia 1,000 basi
Yeah.
Tumjibu ule mteja wangu kwanza.
ataweza kupata.
Kuna kitu okay, nataka mjibu.
Ya, kuna swali alikuwa ameuliza nikasema ni ya
Okay, sawa sawa. Kwamba mtu alitumia namba ya kingamuzi. Kwa mfano mimi nina kingamuzi.
kisimbuzi.
Kisimbuzi.
Sorry jamani, kumradhi, ni kisimbuzi.
Na kuheshimu Halima. Halima usinifokee. Ni kisimbuzi.
Okay, kwa mfano inachukua muda jamani, mazoea. Kwa mfano mimi nina kisimbuzi changu, si ndio?
Ndio.
Dani hana kisimbuzi, ni ndugu yangu.
Ndio.
Mimi kisimbuzi changu sijaunganisha na Azam Max. Dani akachukua namba ya kisimbuzi akaweka kwenye Azam Max yake, si ndio? Alafu baadaye akafuta application yake.
Ndio.
Ndio.
Mimi sasa mwenye kisimbuzi nikitaka kuingiza namba yangu ya kadi nitumie kwenye simu yangu, kwenye Azam Max yangu kwenye simu, unaambiwa namba ishatumika.
Kwenye max yako. Yeah. Imetumika huko
Yeah.
Kwanza hilo jambo linatia hasira.
sana.
Lazima tulitafutie solution kwa sababu mimi ndo mwenye kisimbuzi, kwa nini siwezi kutumia? Hebu tuelezee Bwana Hafidh.
Twende kazi.
Sasa vyote hivyo bado tupo kwa ajili ya kutatua kero kama hizo, kwa maana kama kuna mtu amechukua kitu chako na wewe hujui, aidha kwa kujua, lakini pia umemwomba atoe, amekataa, unaweza ukaturipotia sisi kupitia njia zetu ambazo tumezielezea.
Kwamba mwana hataki
Ya hataki, ukithibitisha kwamba hichi kisimbuzi kilichotumika kwenye akaunti ya huyu mtu ni cha kwako, basi sisi tutakusaidia, tutaweza kuitoa hiyo kadi kwa huyo mtu ambaye ameitumia na
cha kwako. Sawa.
Kwa ni kuwasiliana na support.
tutakupa nafasi ya wewe kunanilia ukiwasiliana na sisi.
Kwa yule mtu afanyeje sasa?
Lakini pia huyo ambaye analalamika, kwa maana sasa kadi haiwekwi kwenye simu, kadi inaingizwa kwenye account ya mteja kwenye Azam Max.
Kinyumbani nyumbani, yani nimekubali kukupa kadi yako. Nafanyaje? Yeah.
Kwa maana simu yako wewe unaweza ukaingia kwa details zako, kwa maana namba yako ya simu na password yako.
Yeah.
Unaweza pia ukatoka akaingia mtu mwingine kwa kutumia simu yako hiyo hiyo, kwa maana kadi unakuwa umeiweka kwenye account yako.
Okay.
Ukifuta Azam Max kwenye simu, haujafuta account,
Okay.
Okay.
umefuta application.
Ndio.
Yeah, interface ile inaonekana pale.
Yeah, option ya smart card kwenye Azam Max inakupa pia option ya kuifuta. Kwa maana mtu anaweza akawa labda ana visimbuzi viwili, akataka kutumia kadi hii, akaweka sehemu hiyo hiyo ambayo kadi yake inaonekana, pembeni kuna neno limeandikwa futa kadi. Kwa hiyo atatakiwa aingie pale aifute kadi. Akishaifuta kadi, ina maana kadi ile inaweza kutumika kwa mtu yoyote, kwa sababu kwa sasa
Yeah.
Okay.
kadi moja inaweza kutumika kwenye akaunti moja ndani ya muda mmoja.
Mimi bwana, kuna jambo moja hapo kidogo linaninyong'onyeza.
Na
Kwenye familia tuko, kwa mfano sisi tuko wanne.
Ndio.
Kingamuzi tunakutumia kimoja na sisi hatuna vingamuzi vingi.
Kimoja cha familia. Ndio.
Na sisi wote tuna simu.
Ndio.
Umeona? Mimi leo nataka nisafiri natumia sina kisimbuzi natumia Azam Max.
Yeah.
Ndugu yangu naye anataka atumie hicho hicho. Tutafanyaje? Na umetuambia mtu ni mmoja, kwa nini hamtufikirii kwenye hilo?
One card, one man.
ya
Hiyo ikoje hiyo? Hebu tuelezee hapo Bwana Hafidh.
tukizungumzia kwa sasa, Azam TV Max inaruhusu kutumika kadi moja ya kisimbuzi kwenye akaunti moja tu.
Okay.
Kwa wakati mmoja.
Ya, tunafahamu kwamba inawezekana zaidi ya mtu mmoja akahitaji kutumia, lakini kutokana na masharti ya sasa ya Azam TV Max, ruhusa iliyopo ni kwa mtu mmoja.
Ni ya mtu mmoja, okay.
Mtu mwingine hazuiwi kupata huduma, anaweza kupata huduma, lakini atatakiwa sasa kulipia kifurushi cha wasio na kadi.
Kulipia.
Okay.
Yeah, sasa mimi nafikiri upeleke sasa ili kule ofisini kuna zile kapo Halima zinashona mashati ya sare. Yaani mama kashona nani kama ni gauni la kitenge na baba kavaa shati la kitenge. Wale wanataka washare na kadi yao moja ile namba kwenye Azam Max.
Ndio, at least wawili jamani, au watatu.
Watu wanapendana wale.
Tuseme hivi watatu, baba, mama na mtoto.
Sasa kwa mashati yanafanana alafu huko kwenye kadi tunawatenganisha.
Anyway, kitu nilichokipenda ndani, at least hata kama mwezi wote mkatumia namba ya kisimbuzi moja, una uwezo wa wewe kulipia pesa kidogo na ukaweza kupata huduma.
Kulipia.
At least hapo Azam kidogo ametupa nafasi.
Yaani bado mkaendelea kuwa sare sare na mashati yenu mlivyovaa yani. Wote mnaangalia
Sasa
Tunashukuru pia ni katika vitu ambavyo labda Vikabadilika huko mbele katika maboresho, ila kwa issue ya couple tuna imani kwamba watahitaji pia watumie simu moja.
channel.
Asante sana Hafidh, imekuwa ni wasaa mzuri kuwa na wewe hapa. Umetupa taarifa nyingi ambazo mwenyewe binafsi nilikuwa sizijui.
Kabisa.
Tuna uhakika tutamwalika siku nyingine ili aweze kutuelimisha kuhusiana na Azam Max.